Yes, hivyo ndio jinsi ilivyokuwa. So nimefanya hivi ili anipatie pesa zangu.
Aisee, hapo uko sahihi. Kiukweli James amezingua kabisa, amezingua. Ila kitu ambacho ungekifanya usingechukua maamuzi kama hayo. Umeelewa? Ungemuita mkakaa pembeni, mkayajenga, mkayamaliza.
Ila kaka, James alikuwa bado sio muelewa, na hata nilivyofanya hivi, kama ningehitaji labda baada tu kuwa na zile video nikamchafua mtandaoni wapi, ingekuwa shida, ingekuwa tatizo. Lakini nilimuita yeye mwenyewe nikamuelezea kwamba nimefanya moja mbili tatu kwa sababu hii hapa. Hata leo mimi nafikiri akinipatia pesa zangu nafuta hizo video, hazina sababu kwangu kuendelea kuwepo.
Aisee, labda niseme kitu kimoja. Tayari James ameshakosea, haina budi kumsamehe. Mimi naamini hili jambo litakuwa sawa. James atarudisha hiyo pesa na maisha mengine yaendelee.
Yes, mimi nafikiri hiyo ndio kitu sahihi kilichopo.
Mimi bwana, muda wangu si rafiki, haina budi mimi niondoke. Na mimi labda tutaonana siku mbili tatu, tuone mwisho wa siku tunalimalizaje hili jambo.
Basi fresh, haina shida mzee baba.
Okay, poa.
Poa poa.
Okay.
Yes, mzee baba. Imetimia laki. Asante.
Sasa sikiza. Mimi na mimi tushamalizana na mimi nahitaji amani.
Yeah, kila kitu kiko poa kabisa.
Hiyo basi, naomba kitu hichi kimoja. Naomba kuanzia muda huu ufute kila kitu, kuanzia picha mpaka video.
Usiwaze mzee kaka, imeisha. Kila kitu fresh na kifupi. Mimi nafuta hiyo video. Haina mpango tena kwangu. James, fresh mwanangu.
Poa. Poa mwanangu. Basi poa, mimi naamini kwamba amani.
Yeah, kila kitu kiko fresh mzee kaka. Usiwaze wala.
Okay, poa.
Poa. Kwa hiyo mimi niseme asante sana dada yangu. Maana umenistiri vya kutosha kwa kipindi ambacho nina shida, sijaona sehemu kukimbilia zaidi ya kwako na umenisaidia.
Na mimi nikushukuru sana. Yaani unajua wewe ni ndugu yangu eh.
Najua.
Kwa ila ulichonifurahisha umeniletea pesa kwa wakati tofauti na muda ambao umeniahidi.
Ndio. Nimefanya hivyo makusudi kwa sababu kuna shida leo, kesho. Sasa sio kwa kutokana umenisaidia tena hivi na mimi nianze kukusumbua, hali ya kuwa shida zishage, ipo kesho, kesho kutwa nitakuwa na shida tena, nitakuona dada yangu, na wewe pia utakuwa na shida. Ndio jinsi tunavyoishi. Kwa hiyo lazima ujenge uaminifu kwa kila mtu.
Mimi naomba uwe hivyo hivyo, kwa sababu ukiwa hivyo kila mtu atakuamini na kukupenda.
Haina shida.
Okay, usijali, ukishikwa na tatizo lolote karibu.
Asante sana. Shukrani.
Oi, vipi?
Ah, fresh, niambie bro.
Ah, shwari mwanangu, inakuwaje?
Sasa Mungu ana bless mwanangu.
Vipi hizo video umenitumia?
Ah, shit. That's your brother, I'm sorry nimesahau ndugu yangu.
Aisee, unazingua mwanangu, unazingua kabisa yani, unajua ni muhimu sana yani.
Basi brother, mimi niseme hana shida hivyo nakutumia.
Da, aisee bwana, jitahidi bwana, nitumie sasa hivi. Tena usitume nusu, nitumie yote. Yaani usinitumie vipande vipande mwanangu.
Ah, okay, poa poa poa, nafanya hivyo bro.
Haina noma.
Ah, poa.
Poa poa.
Pesa hizo ufanye umpelekee yule mtu aende akafute ule uchafu.
Kwa hesabu.
Uamini au?
Basi kama ulivyosema haina haja ya kupoteza muda. Cha msingi ngoja nimwesie mshikaji ili tuweze kusolve mambo.
Haya.
Basi tuwasiliana mai.
Haya, bye.
Kama kawaida.
Ah, shwari mama, mambo vipi? Ah, mwanangu. Ni hatari. Yeah.
Sasa Mungu ana bless sisi.
Vipi shwari? Ah, mambo mengine vipi? Ah, kama bahati yani.
Sasa nakwambia kama nzali, maana penyewe nilikuwa naelekea dukani, nimevocha then nikupigie. Kwa hiyo
Ah, okay.
kama nzali vile ndugu yangu. Sasa tusipoteze muda bana, mzigo wako
Ah, okay. Uko poa fresh.
au kutosha kabisa. Kwa kweli kaka mkubwa, nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo nisipo kukushukuru.
Sawa sawa.
Kwa maana umenisaidia, umenipigania, lakini pia hukuchoka kunishika mkono nikiwa kama mdogo wako.
Wewe ni zaidi ya ndugu sasa. Ah, labda niseme kitu kimoja. Maisha hayana mwenyewe na wala hayana formula. Lolote lile linalotokea ambao unahisi kwamba litakuwa na msaada na kwangu mimi, usikose kuniambia. Unaelewa?
Yani kweli.
Kuwa na amani hivyo yani.
Mimi niseme tu kwamba nashukuru sana kusikia maneno kama hayo, maana umekuwa ni mtu wa pekee sana.
Sawa sawa.
Hivyo na mimi tu nipende kukuahidi kwamba na mimi pia hata kama likuwepo tatizo ambalo unahisi naweza nikakusaidia, basi usisite kuniambia.
Sawa sawa. Basi usijali kwa hilo ndugu yangu, usijali kwa hilo kabisa.
Basi ngoja nikuache kaka mkubwa, maana nataka nielekee kidogo magetoni nikafanya fanya usafi, unajua.
Basi poa, haina noma. Haina noma, mimi naingia kitaa hapo mara moja hapo, alafu nione inakuwaje.
Basi tuwasiliane kiongozi.
Poa poa.
Basi sawa.